Aisi, mambo ni poa, mambo yako vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda. Bwana, kwa nini hii rangi lakini kwa nini
Hapo hapo,
kirasta kimoja? Ni kwamba unamkubali Jonathan Sowah ama ni sanaa yako tu?
Mimi ni pacha wa Jonathan Sowah na mimi naitwa Malaika Sowah.
Mtazamaji, tuko na Malaika Sowah, ndugu kabisa wa mshambuliaji wa klabu ya Simba kutoka nchini Ghana. Bila shaka mzee alikuwa na mtoto Ghana, lakini pia alikuwa na mtoto Tanzania. Klabu ya Simba imemtangaza kocha mkuu wa muda Suleiman Hemed Morocco, kocha wa timu yetu ya nchi pia Taifa Stars. Mtazamo wako, anatosha, anafaa ama una mawazo gani? Zungumza na Watanzania.
Cha kwanza hatuna namna, cha kwanza hatuna namna.
Jembe kidogo.
Naposema hatuna namna, kwa sababu tayari kocha wetu mkuu ameondoka ghafla na ameondoka baada ya mchezo kumalizika wa kimataifa, mchezo mwingine unakuja ndani ya siku 5 yameondoka.
Jembe.
Kwa hiyo ni ngumu sana kumpata kocha mwingine wa haraka haraka. Kwa hiyo tumefanya hivyo nadhani kwa sababu tu ya kuweza kuziba pengo. Tumejaribu kuangalia miongoni mwa makocha ambao tunaweza kuziba pengo lile kwa muda mfupi au kwa mechi moja. Tulimfuata Ahmed Ally wa JKT, sawa, lakini yeye akawa amekataa. Sawa, basi baada hapo tukaenda kumfuata Morocco. Kwa hiyo hatuna namna, yani Simba sasa hivi hatuna namna. Pamoja Morocco sio kocha mzuri, yani sio kocha mzuri, na tumeenda kumchukua kwa sababu ana CV, ana class 1, sawa, ya kuweza kuwa kocha mkuu wa kimataifa, lakini si kwamba hana uwezo mkubwa wa kufundisha au wa kuifanya timu iweze kusonga mbele.
Hana uwezo ukiwa na maana gani? Yaani hana mafanikio alipotoka. Maanake huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hatoshi kwa maana Simba ni kubwa sana, ama maana yako ni kusema kocha Hemed Morocco hatoshi ama hana kiwango cha kufundisha Simba?
Hana mbinu kama kocha ya kuifanya timu iweze kupata matokeo na iweze kuchukua taji. Tumeona timu ya taifa jinsi inavyocheza. Timu ya taifa inacheza kwa morali, si kwamba inacheza kwa mbinu ya kocha ambaye ni Morocco. Tumeona mechi zetu zote ambazo tumecheza katika hii CHAN. Sawa. Lakini mwisho wa siku tumefikia hatua ya kudondokea pua, alafu kuna timu ambazo zilikuwa hata hazifikiriwi zimefika mbali zaidi. Kwa hiyo tukiangalia namna mfumo au formula ya namna anavyofundisha na kupanga kikosi chake na namna ya mfumo wake, Morocco ni kocha wa kawaida sana, pamoja ana CV kubwa ya kuweza kufundisha timu yote Afrika hii, ila kimbinu, mikakati, mifumo, Morocco bado 0.0.
Sasa unaiona nafasi ya Simba yako wapi wewe kwa mtazamo wako? Kocha aliteuliwa kwa muda caretaker Hemed Morocco hana mbinu, hana uwezo, ameshindwa kwenye timu ya taifa. Kwa mtazamo wako unaiona nafasi ya Simba kuendelea kwenye mashindano ya kimataifa? Unaiona nafasi ya Simba kuanza vizuri ligi kuu Tanzania bara chini ya kocha ambaye wewe umesema hana viwango?
Tunaweza kufanya vizuri kwa sababu mechi yeye ni moja tu mechi yake, na timu ambayo tunacheza nayo ni timu ndogo sana kwetu. Pamoja mechi yetu ya kwanza mbele ya kocha wetu mkuu tumecheza, lakini tumeteseka sana. Tumeshinda goli moja, lakini tulikuwa tunapumulia gesi kabisa, yani muda wote sawa. Lakini kwamba bado ile timu katika ukichukua timu mchezaji moja moja, ukubwa wa timu na ukubwa wa timu wa Simba na mchezaji moja moja haiwezi kucompare kwa Simba. Kwa hiyo Simba ana advantage ya asilimia zaidi ya 65 ya kuweza kushinda na kusonga mbele hatua nyingine. Lakini ninapata maumivu kidogo kwa sababu mechi yetu tunacheza kule Botswana, kocha wetu ambaye ni msaidizi Selemani Matola ambaye alienda kufanya uzembe mkubwa sana wa kukubali kuchukua kadi nyekundu ambaye alikuwa na sababu yoyote, maskini ya Mungu ya Rabbi.
Maumivu gani?
Wakati huo akijua kabisa kwamba huyu kocha mkuu Fadlu hatarudi, kwa sababu swala kutokurudi Fadlu ilifahamika tangu hapa natoka, na yeye alikuwa anafahamu. Mwisho wa siku yeye akaenda kufanya ujinga akiwa yeye ana leseni ambayo ya kuweza kuwa kocha mkuu Simba na klabu yote barani Afrika. Mwisho wa siku akakubali kuchukua kadi nyekundu. Manake mimi na maumivu makali sana juu ya swala. Anaweza kunipa mashaka kumlazi ndugu waandishi wa habari.
Bila shaka.
Katika miongoni mwa watu ambao klabu ya Simba, viongozi wa Simba wanielewe, Watu ambao wananipa mashaka makubwa sana ni Selemani Matola, kocha wetu ambaye ni msaidizi.
Halo? Niambie.
Kwanza ana miaka takriban 15 akiwa kocha msaidizi klabu ya Simba.
Nakusikia Mwindi. Tupo makumbusho.
Ndio klabu ya kwanza ambayo ni ajabu duniani haijawahi kutokea kuwa na kocha msaidizi miaka 15, na wakati makocha wakuu wanaingia wanatoka, na toka aingie yeye mpaka sisi tuna makocha 18.
Eh? Kwa tunafanyaje sasa?
Suleiman Matola kafanya kazi na makocha 18 wakuu.
18 wakuu, lakini yeye bado yuko pale pale. Sasa nashindwa kuelewa kwamba Selemani Matola yeye pale anaisa, Selemani Matola yeye pale anapambania kitu gani?
Njoo kwa Shabani basi hapa. Natoka makumbusho nataka kwa Shabani hapa.
Simba tuendelee kufungwa au tuendelee kushenyetwa na Yanga Afrika au tuendelee kuishia kila siku tunasema tunacheza mpira mzuri lakini mataji hatuchukui?
Basi njoo makumbusho hapa, mimi nakupigia. Stendi hapo.
Kwa hiyo na nikizingatia na kadi nyekundu aliyoipata bado pia anazidi kunipa mashaka.
Hapo kwa kina Kizinga hapo.
Inawezekana katika miongoni mwa viongozi au watu ambao tunawatafuta kwenye klabu ya Simba ambaye wanaweza kuuza siri zetu, wanaweza kuifanya Simba tusiweze kupata matokeo dhidi ya mtani wetu ambaye Yanga Africa ambaye ametushenyeta zaidi ya mara 6 mfululizo.
Ndio kuna mechi ya Yanga.
Haijawahi kutokea. Mimi toka nipate akili naanza kutokana na umri wangu, lakini kumradhi, kutokana na umri wangu
Hamna shaka, hamna shaka, hamna shaka.
Unasemaje?
toka nianze kushangilia mpira sijawahi kuona Yanga akifungwa na Simba mara 4 mfululizo.
Yaani nakupigia hapo.
Hata wakati ule na Yanga Africa inaishi baada ya yule bosi wao marehemu sasa hivi ashakuwa marehemu, sawa, Manji, baada ya kuondoka tu Yanga ilikuwa inatembeza bakuli, lakini Simba wakati huo tupo katika ubora kweli kweli, akina Emmanuel Okwi wa moto, lakini hatukuwahi kumfunga Yanga Africa mechi 3 mfululizo.
Msemaji.
Lakini cha kushangaza hapa katikati Simba tuna tajiri, Yanga wana tajiri, na sisi ndo tuna bilionea kabisa. Ina maana wote tunafanya usajili uliokuwa bora, lakini tunakubali kuchapika kichapo cha mara 6 mfululizo. Hii haijawahi kutokea historia ya Simba. Na ndio maana nasema klabu ya Simba viongozi lazima wakae chini watafakari. Sisi mashabiki tunavyoongea hatuongei kwa sababu kwamba Simba tuipendi, hapana. Sisi ndo tunaumia, tunatumia gharama kubwa mno. Kila Simba ilipo sisi tupo, tunanunua jezi kwa gharama zetu, na ukiangalia asilimia zaidi ya 51 wa Tanzania hatuna kazi, lakini tunapambana kwa ajili ya kuisupport klabu yetu ya Simba. Lakini viongozi wa Simba tunaona wametulia tu. Leo hii tunamfukuza Fadlu, alafu au tunamruhusu Fadlu aondoke, alafu wakati huo tunamkumbatia Selemani Matola ambaye ana miaka 15 akiwa kocha mkuu, yani kocha msaidizi. Sasa mimi najiuliza swali, Selemani Matola kwenye Simba anaisaidia nini? Anasaidia sisi Simba kufungwa au anasaidia nini?
Naweza kushika nimpigie mtu.
Unafikiri inafaa aondoke ama inafaa apewe nafasi kwa kocha mkuu wa Simba?
Imefika muda. Kila kitu duniani kina muda. Sawa? Hata sisi binadamu tunaishi, tuna muda tunaishia. Sasa imefika muda Selemani Matola aiachie Simba, haende katafute klabu aifundishe. Kwa sababu Selemani Matola katika uwezo wake hana uwezo wa kuwa kocha mkuu klabu yoyote dunia, yani kwamba duniani au tuseme Afrika hii. Kwa nini yeye Matola anang'ang'ania tu kuwa kocha msaidizi kwenye klabu ya Simba?
Matola anang'ang'ania Simba ama Simba anamng'ang'ania Matola?
Matola, unajua Matola ni muha. Kuna ndugu yangu mmoja aliniambia kwamba huyu muha kweli ni mwamba. Yaani pale viongozi wa Simba pale hawafurukuti.
Nataka kumaanisha kwamba kuna kitu anatumia tofauti na hali ya kawaida.
Marahaba. Ndugu mwandishi habari wewe, inaonekana una dimbili wewe.
Kitu gani?
Yule Selemani Matola, yule ni muha, ni muha, ni mwamba. Saluti muha. Saluti ni muha. Wewe ni mwamba Matola.
Hawezi kumtoa baba.
Yule hawezi kumtoa. Kama ameweza kudumu takriban miaka 15 akiwa kocha msaidizi, wakati huo na leseni hivi. Kuna swali moja tu, thamani ya pesa ya kocha msaidizi na thamani ya pesa ya kocha mkuu ipi nyingi?
Kocha mkuu.
Marhaba. Mbona yeye hataki pesa nyingi kuwa kocha mkuu?
Inawezekana Simba hamjampa nafasi, labda yeye hana shida kuwa kocha mkuu wa Simba, lakini nyie mashabiki, viongozi wa Simba Wako tayari kumpa Simba Selemani Matola?
Sio lazima awe kocha mkuu klabu ya Simba.
Ah, una maana yako aondoka kama kocha mkuu mwingine.
Aende basi akae kocha mkuu hata Pamba. Aende akae kocha mkuu hata hii nani hii nini inaitwa TRA. Kwa nini yeye hataki kuondoka pale klabu ya Simba? Selemani Matola niwaambie waandishi wa habari pamoja na Tanzania wote, wewe kunichukia nichukie. Selemani Matola ndiye anayehujumu Simba.
Mtazamaji, mazungumzo yetu na shabiki wa klabu ya Simba mwite Malaika Soa. Huyu ni pacha wa mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba Jonathan Sowah. Mzee Soa ana mtoto wa Ugana, lakini pia mzee Soa ana mtoto Dar es Salaam kwenye viunga vya klabu ya Simba na anapatikana maeneo haya ya Makumbusho. Mimi ni Isike Fredi na hii ni Mzize TV. Twende tukasikie kile ambacho anazungumza watu wengine, lakini una nafasi ya kuandika ujumbe wako wa maneno ama ujumbe mfupi wa maandishi kwenye kile alichokizungumza Malaika Soa. Hadi wakati mwingine, mimi nazima gunzi chao hapo kwa Matola.